Mkoani Arusha ambako kufuatia ongezeko la mimba za utotoni katika jamii za wafugaji zinazotajwa kuwa sababu ya watoto wengi wa kike kukosa fursa ya elimu, mkuu wa wilaya Monduli Idi Hassan amesema atawachukulia hatua watu wanaowaozesha watoto wenye umri mdogo na wanaowapa mimba. Mkuu huyo wa wilaya amesema mimba za umri mdogo zinarudisha nyuma juhudi za serikali kuhakikisha Watanzania wote wanapata elimu bora. Mwandishi wetu Khalifa Mshana anayo taarifa kamili.
Ni watoto wa shule katika kijiji cha Elengiloriti wilayani Monduli wakifurahia uzinduzi wa shule yao. Monduli Idi Hassan akizungumza katika uzinduzi wa shule ya awali katika kijiji cha Elongiloriti kata Nalarami wilaya ya Monduli amewataka wazazi kutowaozesha mabinti wenye umri mdogo, kwani serikali haitasita kuwachukulia hatua stahiki kulinda haki za watoto ikiwemo kupata elimu bora.
Mimi nataka kuwathibitishia nitakuwa mkuu wa wilaya mbaya sana kwa wale wanaume wenzangu watakaokuwa wanawakatiza watoto wa kike shule. Na ninawaambieni ukweli wanaume wenzangu na mama ambao huwa mnaruhusu vijana wa kiume kuingia kwenye maboma yenu kuwafuata watoto wa kike, hata nyinyi nitawakamata. Pamoja na mambo mengine ambayo nitayasimamia kwa nguvu zangu zote ni pamoja na swala la mimba za watoto wa kike. Hiyo tuelewane kabisa. Mzazi yoyote ambaye mtoto wake atapata mimba na yeye nitamkamata.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Monduli ambaye ni mkurugenzi wa shirika la MPD John Sanare amesema elimu ndiyo nguzo pekee inayoweza kuikomboa jamii ya wafugaji na kuleta mabadiliko ya kweli. Hivyo amewataka wafugaji kuhakikisha kuwa wanawapeleka watoto wao shule.
Kuhakikisha watoto hawa walikuwa 90 wanapata haki yao ya msingi ambayo ni elimu. Walikuwa hawana nafasi ya kwenda shule kabisa. Shule ni mbali, haiwezekani kwa mtoto kutoka Lengiloriti kwenda huko, unless mtoto akuwe afike miaka 10 ndio aweze kutembea. Lakini kuna wanyama wakali na kadhalika na umbali huo. Basi ndoto za wananchi leo imekuwa, tumejitahidi, Mungu ametusaidia, tunalo darasa ambalo hilo hapo sasa. Kazi yetu sisi wananchi wa Lengiloriti ni kuhakikisha tunawaweka watoto shule hii mpya.
Kwa upande wake mwananchi wa kijiji hicho Kidina Lekitoni, Richard Vena na Baraka Lemali wamesema kuwa watoto wamekuwa wakitembea umbali mrefu kufuata shule takriban kilomita 14 licha ya kuwa na umri mdogo, suala ambalo limewagusa na kuchangia ujenzi wa shule hiyo kwa kushirikiana na wafadhili ili watoto wao waweze kupata elimu bora.
Tulianza na shule ya chekechea ikiwepo kwenye chini ya mti huu ambao kulikuwa na kikao. Baadaye tukaomba msaada kutoka shirika la MPDI pamoja na nguvu za wananchi tukajenga darasa mnaloliona ambalo la chekechea.
Mpaka leo wamefikia kipindi hiki, lakini wanaomba serikali wawasaidie ili waende mbele.
Hatua tuliyofikia, tuna nyumba tatu za walimu ambaye ni rumu, ina rumu na sebule kila chumba, maana sio zile za halmashauri, lakini tumejenga kwa kiwango ambayo tumeweza.
Wilaya ya Monduli ni moja ya wilaya za jamii ya wafugaji ambao bado elimu hawaipi kipaumbele. Kutoka Monduli, mimi ni Alifa Mshana wa TBC.